Yangu mpendwa, kama ilivyo taratibu zetu za kujifunza mambo ya Mungu, siku nyingine ya leo liko neno ambalo Mungu ameandaa ili likubariki sana. Na somo la leo linasema ufanye nini ili umfanye Mungu akutafute ili atatue matatizo yako na mahitaji yako. Katika dunia ya sasa kuna makundi makubwa ya watu wengi wanazunguka kumtafuta Mungu, lakini kuna kitu kadogo sana ambako ukikafahamu, Mungu mwenyewe atakutafuta ili akusaidie, ili akuokoe, ili akuinue, ili akurejeshe, ili akufungue. Sasa uko mfano unaopatikana katika maandiko matakatifu, kitabu cha Wafalme, lakini Yesu akaurudia kukazia jambo la muhimu sana, ambalo jambo hili ndani yake kuna kile kitu ambacho ukikifahamu kitakusaidia kuona Mungu akikutafuta kupitia mawakala na wajumbe wake kukufanyia mambo makubwa katika maisha yako. Fungua kitabu cha Luka 4 na mstari wa 25 na wa 26. Inasema Luka 4 25 mpaka 26, maandiko yanasema, lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Wakati mbingu zilipofungwa zitoe mvua, kukawa na njaa katika sehemu kubwa ya dunia ya Afrika, dunia ya Mashariki ya Kati. Kulikuwa na wajane wengi sana, lakini Yesu anatuambia kwamba Eliya hakutumwa kwa wajane ambao walikuwa ni wana maombi pale Yerusalemu. Eliya hakutumwa kwa wajane wafia dini wa mashemasi ndani ya kanisa. Eliya alitumwa kwa mjane mpagani asiye na ufahamu wa kutosha juu ya Mungu wa Israeli, lakini alikuwa na imani. Lakini alikuwa na imani. Mpendwa, ngoja nikwambie, Mungu anajibu imani yako na sio maombi yako na sio mahitaji yako na sio mahitaji yako. Imani ni kitu cha msingi sana katika kumfanya Mungu atume mifumo yake kukufikia, akuokoe hapo ulipo. Ngoja nikwambie, Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa ndani ya tanuru la moto, Mungu ameni, hawa vijana watatu hawakumwambia Mungu tuletee malaika zima moto. Mungu mwenyewe alikereketwa na akashuka akazuia moto na akamtuma Yesu akaingia akazuia ile zoezi. Hakuna ombi lililoandikwa katika Biblia Danieli akimwambia Mungu, fumba makano ya simba nisiliwe. Simba zilishikwa, malaika akashushwa. Hakuna ombi, hakuna ombi, hakuna ombi lililoombwa. Imani ya Danieli, imani ya Shadrach, Meshach na Abednego, imani ya huyu mjane wa Sarepta ilisababisha Mungu akatuma mifumo yake kuingilia kati kumletea majibu ya njaa iliyokuwa inakwenda kuangamiza familia yake. Ngoja nikwambie, Eliya alifungishwa safari ya kilomita za kutosha kwenda Sarepta, huko mbali, kwa sasa ni Lebanoni huko, ili akamtengenezee mazingira mwanamke mmoja ambaye alikuwa na imani na Mungu wa Israeli. Unajua yule mwanamke hata hakuwa na imani na Eliya sana, ndio maana mwishoni akasema, hata sasa nimejua hata wewe ni mtumishi wa Mungu. Jifunze kuwa na imani kubwa kwa Mungu kuliko kwa watumishi wa Mungu. Hebu mfanye Mungu kuwa ni kila kitu. Sasa unaniuliza mtumishi, mbona huwa naomba? Sasa imani yangu na ni nini? Nafanya fanyaje? Ngoja nikwambie, imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo yasiyokuwepo sasa. Kwa lugha rahisi, imani ni kuamini ya kwamba Mungu atafanya kile alichosema atakifanya, hata kama hakionekani, hata kama hakuna dalili. Sasa nataka tu nikutie moyo mpendwa, katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4 kinasema, na huku ndiko kushinda kwetu, kushinda kwa ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Inatutupa ushindi ni imani yetu. Kitakapofanya Mungu atume malaika wapasue vifungo vya maisha ni imani yako, kuamini ya kwamba Mungu anaweza, Mungu atafanya, licha ya yote unayoyaona, licha ya ucheleweshwaji unaopitia, licha ya ugumu unaouona, ya kwamba bado Mungu wangu anaweza na ana uwezo wa kufanya mambo makubwa ya ajabu nisiyoweza kufikiri katika maisha yangu. Yeye hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani, na ndiye aliyemponya Danieli na nguvu ya makano ya simba. Kwa hiyo ngoja nikwambie mpendwa, kulikuwa na wajane wengi sana Israeli waliokuwa na dini na wasomi wa maandiko na makablasha ya kiroho, lakini walikuwa hawana imani. Kile ambacho Mungu anasema hawana imani nacho, na ushahidi kwamba huna imani huu, unachokitamka kiko kinyume na kile unachokisoma katika maandiko matakatifu. Unachokisema ni kile ambacho kinyume na mahubiri ambayo yamehubiriwa kanisani. Hautegemei Mungu kufanya kile ambacho ameandika katika maandiko. Na wale wajane wengi walikufa kwa njaa. Wajane wacha Mungu ambao walikuwa hawana imani na Mungu walikufa kwa njaa, wakateseka, lakini Mungu aliandaa safari ya kimuujiza kwenda kuiokoa familia ya mjane, kwa sababu mjane alikuwa na imani. Ninakuombea kwa Mungu akupe imani, akupe imani, akupe imani. Ngoja nikwambie, Yesu alisema atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani? Hakusema atawakuta watu wanakwenda kanisani. Yesu hakusema atawakuta watu wanatoa mapepo, atawakuta watu wanahubiri, atawakuta. Hapana, wamekuwepo muda wote wengi wakisoma maandiko, lakini hawana imani. Ninakuombea kwa Mungu akupe imani, ili kupitia imani, yaani yeye mwenyewe ahangaike kuandaa mifumo ya kutafuta kukupa baraka ambazo adui alikuwa amezizuia. Kuza imani yako. Imani yako inavyozidi kuongezeka ndio inaongeza usumaku wa Mungu kuvuta, kuleta yale majibu na haja za moyo wako. Kwa hiyo nakutia moyo mpendwa, usijivunie historia ya dini yako wakati huna uhakika unachokiamini. Lazima ujue reasons of faith, kwa nini unaamini unachokiamini, halafu ukishike kwa nguvu zote. Kwa nini? Walikuwepo Wayahudi wengi walioamini kwamba hekalu lina Mungu ndani yake, lakini siku ambapo Jenerali Tito kutoka huko Italia mwaka 70 baada ya Kristo alipovamia na kuchoma hekalu, walifia hekaluni, maana mioyoni mwao walikuwa wamemwacha Mungu, lakini waliyashika mifumo ya dini, wakashika ibada na taratibu za kidini, wakashika maandiko bila kumshika Mungu mwenye hayo maandiko. Mwisho wa siku waliteketea na kuangamia kabisa. Imani yako ndio ulinzi wako, imani yako ndio nguvu yako, imani yako ndio majibu yako, imani yako ndio usumaku utakao kushika na kukuvuta na kukuokoa Yesu Kristo anapokuja hivi karibuni. Na ndio maana Biblia haisemi shindana na maneno na watu, shindana kuomba, anasema shindania imani yako. Katika kitabu cha Yuda 1:3 kinasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Shindania imani. Tumia muda mwingi kuhakikisha kwamba kile Mungu alichokisema Ndicho ambacho unakitegemea hata kama hakileti maana. Kile Mungu alichokisema ndicho unakifanya hata kama unaona dunia nzima haikifanyi. Na kwa imani Ibrahimu akaondoka Ur ya Kaldayo akielekea kusikoeleweka, kwa sababu tu Mungu amesema ondoka. Ibrahimu akaondoka hata kama huoni picha mbele, kwa sababu Mungu amesema fanya. Ilinde imani yako hadi siku utakapopata ujasiri wa kusema pamoja na wenzako wa imani. Kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa 7 mpaka wa 8 kinasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu wa haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Linda imani yako. Wakati maandiko yaliposema linda sana ulicho nacho, usije ukanyang'anywa, alikuwa anamaanisha imani. Alikuwa anamaanisha imani. Kuna watu wengi sana wanaamini madaktari kuliko Mungu, unaamini wazazi kuliko Mungu, unaamini serikali kuliko Mungu, unaamini wabunge kuliko Mungu. Wako watu leo wanaamini waganga wa kienyeji kuliko mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Wewe na wewe ni miongoni mwao. Unaamini mchungaji wako kuliko Mungu. Unaamini mifumo na madaftari ya kisomi kuliko Mungu. Kwa nikwambie, ili ufanye Mungu alete vitu automatic katika maisha yako, tumia muda mwingi kukuza imani yako. Unakuza imani yako kwa njia gani? Unakuza imani yako kutenda neno. Kila neno unalosikia unalitenda. Jifunze kutamka imani, tenda imani, fanya imani, na utauona jinsi ambavyo Mungu atakavyofanya kwa wepesi katika hayo magonjwa yanayokusumbua. Mungu ana uwezo wa kumtuma hata mzungu, hata mchina, hata mwarabu kutoka mashariki ya mbali kwa gharama kubwa akufanyie connection bila wewe kuomba, bila wewe kujua. Ndicho chomfanyia mama. Mungu ana uwezo wa kufungua manjia maelfu yasiyowezekana kwa njia ya kiakili za kibinadamu ili Bwana akutoe hapo ulipo. Na ndivyo atakavyofanya atakapokuja hivi karibuni. Anakuja Yesu, atafumua fumua mifumo yote ya gravitational force na mifumo yote ya kidunia ili upate akuchukue na kukupaisha ili uende ukamlaki mawinguni, kwa sababu hiyo imani yako. Na huku ndiko kushinda kwetu, hiyo imani yetu. Hasa unasema mtumishi wa Mungu, na mimi nataka Bwana niongezee imani. Lile ombi uliloomba wanafunzi ya kwamba Bwana tuongezee imani, na mimi nalitaka. Ikiwa unataka, ni tumaini lako, ni tamanio lako kuona imani yako inakuwa. Ngoja nikwambie, kulikuwa na mabikira wengi na wanawake wengi waaminifu Israeli, lakini kahaba Rahab alipoonyesha Mungu, alipoonyesha imani kwa Mungu wa Israeli, Mungu alimwokoa, naye ni shujaa wa imani. Wewe nikwambie, inawezekana umekosea sana katika maisha yako. Inawezekana umetenda dhambi nyingi sana, umetenda dhambi nyingi mpaka umekata tamaa. Inawezekana umekuwa ni mnyonge kwa muda mrefu. Yako mambo ya siri ambayo hata wengine hujahadithia watu, yanakutesa na kukusumbua kwa muda mrefu, lakini unasema Mungu, nipe imani, nipe imani, ni imani ya kusimama ili nianze kuona malaika wakinihudumia, ukituma watu wanihudumie, baraka zako na wema wako wanifuate. Ikiwa unaamini na unasema nataka Mungu anifanyie, na kuombea kwa Mungu akufanyie sahihi kwa jina la Yesu. Amfanyie mume wako sahihi jambo la muujiza kwa jina la Yesu, na mke wako kwa jina la Yesu. Hebu Mungu ageuze mfumo wako wa maisha yote yaliyobaki hapa duniani, uanze kuishi kwa neno, ishi kwa imani, na Mungu aonekane kwako sahihi kwa jina la Yesu. Bwana akubariki sana, bariki maisha yako, bariki ofisi yako. Bwana abariki kuingia kwako na kutoka kwako, kubariki mjini, akubariki kijijini. Nuru ya uso wake ikuangazie, akupende na kukufurahisha, akupe.